Nakwambia lakini Germany unishangaza. Kama saizi niko kwa shimo, ona, kwa round. Alafu imejaa hizi zinaitwaje hizi mavitu? Zinakaa kama nyumba nini na nini. Ona, hii iko very sharp. Inakaa hivi. Ile kitu mimi sijui, unaambiwa tu ukuje ufanye nini? Utengeneze machine kama hii. Chiki machine kama hii ama hii utengeneze. But hivi vitu zingine zote sijuangi ni nini hizi. Hebu ona. Hata unaweza kuja hivi uchungulie hapa uone kishimo. Shanga hizi vitu zina working aje? German technology. Alafu leo niko na Mfaransa ametoka France. Aongei Kizungu, aongei Deutsch. So tunaongea tu na sign language. Juu mabeshte zangu wote wako live. Hebu ona, ona, ona ndani ya shimo. Mambo Ulaya. So acha niwapigie story. So the best cities za kuishi huku Germany ni Stuttgart because of economy. Iko sawa, iko mbele like all the uitwangaje companies za magari nini ziko huku. Yaani ile industry iko fit, kama Mercedes Benz iko huku, Mercedes Benz Museum iko huku, BMW iko huku, kuna za Audi ziko huku. So wase wengi wanapendanga kujanga Stuttgart, wanafanya kazi from Monday to Friday and then Friday wana travel back to Berlin na magari zao ama Cologne ama wapi. And then the other best city ya kuishi huku Germany ni München, Munich. Munich ni poa, iko so touristic. Unapatanga kuna si kama ni beach ama ni nini, sijafika huko but naonanga kuko fiti. Hata ukiangalia vlogs kwa YouTube, Munich inakujanga number 1. And then the best city kuishi lifestyle ni huko ni mzuri kabisa ni Berlin. Berlin. Hey. Berlin ni kuzuri because iko more developed juu ni capital city. Capital city ya Germany. So huko kupata nyumba inakuanga very easy. Sio kama ni expensive ama ni cheap kidogo. And then kupata majob inakuanga fresh. And then huko unaweza kaa chini ya maji. Unafanya kazi chini ya maji, ujienjoy. Ni kuzuri juu. And then kuna wasiongea kizungu. Berlin ni kuzuri juu. Unaweza ongea kizungu, eh? Unaweza jibamba. Alafu wako na ile park poa poa, like ni zile ziko standard, si kama za huku. Za huku zimejificha ficha nini na nini. And then kama wewe ni team LGBTQ ama uitwangaje? Kama wewe ni gay nini na nini, Cologne iko poa for you huko. Watu wamejaa, unaweza jibamba sana ukienda huko na wewe ni gay nini na nini. Huko rights zao ziko mbele, si kama huku Stuttgart bado wase uko gay but wanakuangalia angalia kidogo hivyo, wanaona jamaa anadu nini. Kama unaenda tao Stuttgart unapata na tu gay tunakiss kwa barabara, wase wanawaangalia like kwani hawa watu wanadu nini kwa barabara hivi, wanakisiana kisiana hivyo ovyo ovyo. So unapatanga Cologne iko poa kama uko hiyo timu ingine timu ya bendera. Juu huku you have all rights, unaweza kuwa gay, unaweza kuwa kitu unataka. Germany inakuruhusu ukuwe kitu unataka. Ukitaka kuwa mchomokivu unachomoka. Ukitaka kuwa baba na wewe ni mama wanakubali. Ukitaka kuchange gender you can change. Huku hawakatangi, ni wewe mwenyewe uamue unataka kuwa hivi na hivi. So they'll support you. So ukienda ku apply kazi unapatanga wameandika ile male or women and then wameweka juu nini hapo he she ama nini hizo vitu mob. So unapatanga wasee wengi huku they choose to be either venye wanataka. Hey, nimefika place ya changing. So hizo ndo nimewambia, kuna Stuttgart ya industry, kuna Cologne, kuna Berlin na Munich. Hizo ndo zinawanga most. But tukitaka vizuri you can stay in the village. Any village. Huko ni kuzuri, unakuwa umetulia. And then if you want to invest you can choose either city ama kwa village, but village ndio iko mzuri, you can save a lot of money. So huko ndo changing room yetu. Acha niwapeleke waonyeshe. So leo video itakuwa short, my people. So I'll see you on the next one. Acha nika change.
Hii base nimeonyesha sana. Huku ndio sasa changing room check. Unacheki manamba. Mtu na namba yake. Alafu ni refu hapo. Kuna matowel huku. Kuna underwear huku. Wazungu wanga very funny. Mzungu tu anakuja, anatoa nguo zote. Ile tu ametoa nguo zote, anabaki naked. Alafu unaona ametembea hivi. Ta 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 ta. Ameenda mpaka kwa bafu. Acha nionyeshe bafu huku. Unaona kama huyu ametoa tu nguo hivi na akakuja hivi. Bafu zinakuanga huku. Alafu hizi ndio urinal. So huku ndio changing room. Wazungu hawaogopangi. Wanaweza kaa tu hivyo naked, hata ukiendanga swimo unapatanga tu wamekaa naked. Hawaogopi juu I think wamegrow na hiyo system wakiwa wadogo, ile kuwa naked hawaonangi kama ni kitu ya sijui kitu ya kuogopa. Kwambia leo ni Thursday, kesho ni Friday. Watu funga job around saa 6. Then hapo you can go have fun, kujivinjari nini na nini. Yeah, kitu kama hiyo. Alafu pia uzuri ya huku Stuttgart ni mashule ni mingi. Kwanza hizi ma technical nini na nini. Kama hapa place na work ni place ya kama KPLC. So unapatanga wanafundishanga watu hii wakiwa after high school sasa. Anakuja anafundisha kuhusu stima nini na nini. So hii building yote hii side nyingine acha niwaonyeshe. Hii side yote ni ya ma students. Huku pia unacheki ma students. Kuna CCTV, sijui kama nini ina record. Niulize, why you recording in that house? So huku ndio kama KPLC inakaanga hivi. So huku ndio mfanya job. Germany. Imagine in Kenya unaambiwanga toa kitu kidogo ndio upate kazi kwa KPLC. Huku you don't need any connection. As long as you have the right paper, you can work. Unapatanga job mbio mbio sana. But in Kenya lazima ujue babako ajuane na shosho yako, shosho yako ajuane na mtu fulani, auntie yako ako kwa big company. Unaona? Inaitwa EnBW, but Baden-Württemberg. So kuna mfanyanga job. So unakujanga hivi ukitaka kuchange ni huko nimeonyesha. Sasa unakuja hivi, unatoka nje, una scan, lazima uscan ndio uweze kulipwa. So guys, see you on the next one. Bye bye.